Mara ya kwanza tunarejesha, mara ya pili tunarejesha hii ndoa, mara ya tatu, ya nne tunaachilia fire, ya nne tunaachilia moto.
Bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo TV, jina langu naitwa Malenga Lugo na hapa niko Mtopanga, ambapo sasa hivi tuko kwenye church ya Hope Christian Church, ambapo bila shaka tayari tumeweza kutinga live hapa na bila shaka tumeweza kupata mahubiri kadha wa kadha kutoka kwa prophetess wetu ambaye yeye ni mchungaji wetu wa nguvu. Naitwa Nabii Simba Jike huyu kutoka Mombasa County 001. Jamani, hebu mpigieni makofi. Haya, kule Tanzania wanamuita Nabii Simba Jike. Kwa hivyo bila shaka sasa hivi tutakuwa tunaelekea kwenye awamu ya ushuhuda. Tumeona kwamba wengi wameweza kushuhudia mengi sana kupitia hii kanisa la Hope Christian Church. Wengi wameweza kusaidika hapa. Kwa hivyo ni kwamba kanisa hili limeweza kusaidia watu wengi sana kupitia Prophetess Claire, ama ukipenda unaweza kumuita Nabii Simba Jike. Kwa hivyo bila shaka tutakuwa tunaanza sasa na ushuhuda, kwa tunapata ushuhuda hapa. Kwa hivyo take a look mtazamaji, ili tukaweze kuona jinsi gani watu wanavyoshuhudia kupitia kanisa hili la Hope Christian Church. Naam, labda tuanze kwa majina alafu tuzidi kusonga mbele.
Kwa majina naitwa James Mwambi. Mimi namshukuru Mungu. Wakati nikikutana na mtumishi Claire, bibi yangu alikuwa na shida ya ectopic pregnant. Kuna ile tunaita fallopian tube ile ya right ambao madaktari kwa wanasema huwa inatoa mtoto wa kiume. Sasa hiyo ndio ilikuwa na shida, ikakatwa, nikaambiwa sitapata mtoto wa kiume, lakini kupitia kwa mtumishi alikuja akamtabiria bibi yangu akamwambia mtapata mtoto wa kiume, na ni kweli mtoto nilipata, niko naye. Mtoto wa tatu, mtoto wa kiume nilipata. Nashukuru Mungu sana.
Asante sana, pigeni makofi jamani. Shukrani sana. Wacha twende upande mwingine tena. Naam, tunaanza kwa jina alafu tuzidi kusonga mbele.
Bwana asifiwe. Majina yangu Joseph Mutui. Namshukuru Mungu kunifikisha wakati kama huu. Ni miaka nyingi nikiteseka na upande wa ulevi. Nimekuwa mlevi chakari miaka nyingi, karibu miaka 30. Nilikuja kukutana na mtumishi wa Mungu Pastor Clara, na tulikutana siku moja, na hiyo siku ndio niliacha pombe, nikaacha sigara, lakini nashukuru Mungu kwa vile kutoka hiyo siku mpaka leo niko sawa.
Kwa hivyo uko sawa kabisa, hauvuti sigara, hunywi pombe, yani uko sanjari sasa hivi.
Pombe, kazi ya Mungu tu, niko sawa.
Asante sana.
Nilipata maombi, kila kitu kaisha hapa, yaani nikakosa hamu ya kila kitu.
Asante sana, asante sana. Naam, shukrani sana kaka. Karibu sana brother, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jumaa Disi. Nimekuwa mgonjwa wa presha. Nilipokutana na mtumishi nikaombewa na sasa hivi.
Kwa hivyo sasa hauna pressure, hauna kisukari, hauna kichumvi.
Sina chochote, niko sawa.
Asante sana, shukrani sana. Mpigeni makofi Prophetess Claire jamani. Asante sana. Asante sana. Bila shaka mtazamaji wa channel yetu Malenga Lugo TV, hii church inajulikana kama Hope Christian Church ambapo iko hapa Mombasani 001 Mtopanga. Palipo na Mungu bila shaka kila kitu kinawezekana, yote yawezekana, everything is possible. Bila shaka niite Malenga Lugo na hii ni channel yetu ya Malenga Lugo TV.